Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutakufahamisheni maneno matukufu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno haya yameandikwa katika mlango wa kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika dharihi yake, katika makamu yake, katika Qubbatil Hadrai, kubba la rangi ya kijani la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapo katika msikiti wake mtukufu katika mji wa Madinatil Munawwara. Maneno hayo mtu akiyasoma atasahilishiwa riziki yake, atakuwa anapata riziki yake kwa wepesi, anapata pesa, chakula na mahitaji yake, akidumu kuyasoma maneno haya mara 10 au mara 100 au mara 313 au mara 1000. Maneno yenyewe yaliyoandikwa katika kaburi la Bwana Mtume kwa wino wa dhahabu na yakapambwa katika kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nayo ni kusoma ama kusema la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illa Allah, hapana Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah. Al-Maliku ni mfalme, Al-Haqu wa haqi, Al-Mubin aliyekuwa wazi kabisa, anajulikana kwa rehema zake zote. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Sadiqu ni mkweli, Al-Amin na mwaminifu. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, As-Sadiqu mkweli, Al-Amin mwaminifu. Maneno ya kwanza ni ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na maneno ya pili ni ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Ukiyasoma maneno haya mara 10 kwa siku au mara 100 au mara 313 au mara 1000, Mwenyezi Mungu atakusahilishia riziki zako, atakufanya uwe na imani kubwa juu ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi ndugu yenu Jabir bin Haidar bin Jabir Alfarisi, mwenye namba za simu 0772 206464 au 0655 206464. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.